Wanaharakati na wadau wa Kiswahili wamezitaka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanzisha mabaraza ya Kiswahili kama mojawapo ya suluhu ya changamoto kubwa zinazokabili ukuaji wa Kiswahili kwenye jumuiya hiyo. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanos Karemera anaripoti zaidi.
Haya ni maadhimisho ya nne tangu shirika la Umoja wa Mataifa la utamaduni na elimu UNESCO lilipoitenga tarehe 7 kila mwaka kuwa ni siku ya kimataifa ya maadhimisho ya kuienzi lugha ya Kiswahili. Kongamano la Kiswahili lilianza jana kwa matumbuizo na mijadala mbalimbali kuhusu jinsi Waafrika, hasa wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, wanavyoweza kuendelea kukitumia Kiswahili kama nyenzo ya kuwaunganisha katika nyanja mbalimbali za maisha yao ya kila siku. Siku muhimu ilikuwa leo ambapo wadau mbalimbali wakiwemo wanazuoni kama vile wahadhiri wa Kiswahili katika vyuo vikuu, vijana wajasiriamali kutoka mataifa wanachama, waandishi wa habari, viongozi wa serikali na mashirika binafsi walihudhuria. Baadhi ya vijana kama Amy Gaspar Vira ambaye ameleta biashara yake kutoka Tanzania katika kongamano hili anafafanua jinsi Kiswahili kinavyoendelea kuwa muhimili wa biashara yake.
Mara ya kwanza wakati nakuja Rwanda nilipata wasiwasi kidogo, nikawaza kwamba nitawezaje kuwasiliana na wale watu. Wengi walisema kwamba wanafahamu tu Kinyarwanda na wengine wanafahamu Kiingereza kidogo, lakini Kiswahili hawafahamu. Lakini nilipofika hapa nilifurahi sana kukuta kwamba watu wengi sana wanazungumza Kiswahili.
Hata hivyo, wataalamu wa Kiswahili ambao wamezungumza wametoa maoni mseto, lakini kubwa wamezungumzia juu ya ukosefu wa taasisi muhimu za kukuza kasi ya kuenea kwa Kiswahili. Nimezungumza na katibu mkuu mstaafu wa Kamisheni ya Kiswahili Afrika Mashariki, Profesa Inyani Simala, ambaye sasa ni mkufunzi wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Masinde Muliro huko nchini Kenya.
Pana nia ya kuendeleza Kiswahili, ila hapaja kuwepo sera za kuongoza namna ambavyo Kiswahili kinastahili kwenda. Isipokuwa Tanzania peke yake, hakuna nchi nyingine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ina baraza la Kiswahili. Baraza la Kiswahili ni asasi ya kitaifa. Kwa hivyo huku kusuasua ni kwa sababu hakuna sera mwafaka katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Lakini kama hilo halitoshi, Kiswahili sasa kinakabiliwa na utandawazi ambao umekuja na usanifishaji usio rasmi wa lugha za kigeni na Kiswahili. Profesa Fikeni Senkoro ambaye ni profesa wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumila kilichoko Arusha, Tanzania, na mwandishi wa riwaya na mtaalamu wa fasihi anasema:
Hao wanaochanganya lugha hasa wabunge, mimi nawalaumu kwa sababu wao ndio wenye uwezo wa kutumia hii lugha vizuri. Nadhani ni kasumba ambayo inabidi tuipige vita.
Takwimu zilizotolewa na shirika la Umoja Mataifa la utamaduni na elimu UNESCO zimeonyesha kwamba Kiswahili sasa kinazungumzwa na watu zaidi ya milioni 200 duniani kote, hali ambayo sasa inakifanya kuwa na nafasi muhimu katika maisha ya Waafrika kama lugha yao unganishi. Silvanos Karemera, DW, Kigali.